الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الشرفاء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك لهم الغرفة. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا
أولئك لهم جزاء الضعف، أولئك لهم جزاء الضعف.
أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. Wendo mekosea. Barakallahu fikum, saddadakumullah, hayyakumullah, jama'ana Allah wa iyyakum fi jannati alfirdausi wa riyadhiha kama jama'ana fi hadha almasjid. Ndugu zangu, katika darsa yetu ya leo tutaondokea na aya hizi tulizozisoma. Fungua katika Suratul Furqan, utizame vizuri aya ambazo nimezipitia. Aya yetu ya mwisho ambayo kijana wangu amenirudisha hapa, lakini inawezekana mrudishaji akawa amekosea yeye. Siku moja nimehudhuria sala, imamu anaswalisha, mara maamuma wake kampigia subhanallah. Sasa imamu anajiuliza nimekosea wapi? Haoni alichokosea.
Inabidi aendelee. Imamu anapigia subhanallah. Imamu anauliza nimekoseaje katika akili yake, anaendelea. Maamuma alipoona imamu wake amsikilize, akachukua usukani yeye, akawa anasalisha yeye wakati yeye ndo maamuma. Allahu akbar, yuko katikati ya sala zile, kamwacha imamu. Sasa ikawa sala ina maimamu wawili, imamu anasalisha huku, ikabidi ameshakuwa overtake, ameovertakiwa na maamuma wake, kaacha yeye tena kuongoza, maamuma akawa anaongoza yeye mpaka watu wamemaliza sala moja imeongozwa na maimamu wawili. Mwisho wa sala imamu kageuka, anawauliza maamuma wake, nimekosea wapi? Watu wanamwambia imamu, wewe uko sahihi, lakini huyu aliyekusahihisha ndo kakosea. Naam. Kwa hiyo aya yetu ya mwisho, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Anamaliziaje alafu? Ulaika yujzauna alghurfata bima sabaru, ndiyo sahihi, wayulaqauna fiha tahiyatan wa salam. Mimi nimepatia, barakallahu fik. Aya hizi tumezisoma ili tupate darsa ndani yake. Unajua, katika mwanzo wa Ramadhani tuliambiwa hadithi mbalimbali, lakini miongoni mwa hizo ahadith tuliambiwa kullu amali ibn adama lahu illa as-sawma fa innahu li wa ana ajzi bih. Katika riwaya illa as-siyama fa innahu li wa ana ajzi bih, yani amali zote azitendazo mwanadamu ni zake. Allah anasema katika hii ni hadithi al-Qudsi, ni zake isipokuwa saumu ni yangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaihusisha saumu na vilivyokuwa vyake. Unajua kila kitu ni chake Allah. Sisi ni wake, swala ni yake, zaka ni yake, hija ni yake, ulimwengu ni wake, majini ni wake, wanadamu ni wake, mbingu ni kila kilichokuwa katika dunia mnachokiona ni chake Allah. Na wanasema lillahi mulku samawati wal ard, walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, ni vyake Allah. Lakini kuna baadhi ya vitu anaviegemeza kwake kwa utukufu wa vile vitu, namna ulivyotukuka. Miongoni mwa hivyo vitu ni saumu. Unaonaje wewe kukawa kuna bwana mmoja ambaye watu wanampenda sana na wanamtegemea katika mambo yao, katika nasaha, katika hekima, katika busara, katika kuwaongoza, katika misiba yao, katika furaha zao, katika tabu zao. Tupige mfano tu kwamba mmoja tajiri mkubwa, kwa sababu mali ndiyo mtihani mkubwa ambao kila mmoja katika kuomba kwake, nadhani dua ya kuomba mali haisahau, kwa sababu Mtume anasema likulli ummatin alfitna wa fitnatu ummati almal, kila watu wana fitna, wana kigombe chao, kama Bani Israili walivyoabudu kigombe kile ndama wakakiabudia, na ndama wa umma huu ni hela, watu wanaziabudia namna tunavyozipenda. Kwa hiyo ukawa na mtu katika mazingira ya kwenu, iwe labda ni baba yako au ni mumeo kama we ni mwanamke, au ni mke wako, au ni babu yako, au tu ni mtu wa karibu nawe mwenye uwezo sana, yeye akakuhusisha wewe katika vilivyokuwa vyake, akasema huyu wangu, huyu niachieni mimi.
Huyu mimi ndiye ninayejua namna ya service zake, namna zilivyo. Thamani ya huyu ni tofauti na hawa wengine. Hawa wengine wote wangu hao, lakini ama huyu, huyu ni wangu mimi, na mimi ndo najua cha kumpa huyu ni nini. Bila shaka utakuwa unaonekana umetegemea katika nguzo madhubuti na wenzako watakuhusudu. Ndivyo tunavyopata mfano walillahi almathalul a'la wa ibada ya funga. Lakini si ibada ya funga tu, nimeupiga mfano huu kwa sababu ya aya ambazo tunazisoma. Kumbe pia kuna watu Mwenyezi Mungu anasema hawa ni watu wangu, kama vile ibada ya funga alivyosema hii yangu, lakini pia kuna watu ambao hawa watu hawa ni watu wangu. Bwana kuna kuja watu wangu wako. Bwana, watu wa mkubwa fulani wanakuja, treatment yao, kwa sababu huyo aliyesema watu wangu wanakuja anaheshimika katika jamii, wale watu watapata heshima kama ya yule anayekuja aliyewatuma. Bwana, umewatizama watu wa fulani, ujumbe wa mheshimiwa fulani, wale watu wake, hakikisha wanakula, hakikisha wanapumzika vizuri, hakikisha wanakipata wanachokihitaji, kwa sababu ni watu wake. Ujumbe maalum wa bwana fulani. Hii ni mifano tunapiga, walillahi almathalul a'la, mfano wa Mwenyezi Mungu kwake yeye ndio kila kitu. Sasa Allah anasema na mimi nina watu wangu. Hao watu wangu ni hawa tuliowataja wenye sifa hizo katika aya ambazo tumekwisha kuzitanguliza. Tuanze pamoja uone watu wa Mungu ni wepi. Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Angalia, ibadu arrahman. Man arrahman? Arrahman ni nani? Ni nani arrahman? Allah. Sasa hapo kuna waja wametegemezwa kwa Arrahman, na ulama tafsiri wanasema idafatu tashrif, utegemezo huu wa kutegemezwa, yani waja wa Rahman, ni kwa sababu ya utukufu na ubora na fadhila na hanan na rahma ambazo Mwenyezi Mungu na upendo anaowapenda hawa, akawaegemeza kwake, sema na waja wa Rahmani, na waja wa Mwenyezi Mungu anaowapenda, anaowajali, anaowakirimu. Ibadur Rahman ni hao wenye sifa hizo. Hapo jichunguze na wewe, angalau unaweza ukabahatika ukawemo katika kundi hilo. Na mimi na wewe sote tuangalie ayati hizi ambazo kuna sifa kede kede ambazo zimetajwa humo za waja wa Rahman. Huenda na sisi tukaingia katika kundi la waja wa Rahman. Alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, ni wale ambao wakitembea katika hii dunia, katika hii ardhi, wanatembea haunan, kwa upole, hawana vishindo vile vyenye kutafsiriwa kwamba anaringa, jeuri, kiburi. Bwana mmoja alimuona bwana anakwenda mwendo huo katika waja wema, kamuona mmoja katika wafalme anakwenda mwendo huo, akamwambia inna Allaha yubghidhu hadhihi almishya, mwendo huu Mola anauchukia. Yule mfalme akageuka kwa dharau, akamtizama, akamuuliza atadri man ana, unanikosoa mimi, wewe unanijua mimi ni nani? Mimi sio kukosolewa na watu kama nyinyi, unanijua mimi ni nani? Labda yule bwana hakujua kwamba huyu mfalme, hakujua kwamba huyu ana cheo fulani, ana haki ya kuringa na kujionyesha kwamba yeye ni nani. Sasa alipomwambia Mungu anachukia mwendo wa aina hiyo, amuuliza atadri man ana, unanijua mimi ni nani wewe? Yule akamwambia anta alladhi ataita min majra albaulain, ndiyo nakujua wewe umepita katika njia mbili za haja, njia ya kwanza ya haja ndogo ya baba yako na njia ya pili ya haja ya mama yako.
Yani anamuonyesha kwamba wewe sio chochote. Nani ambaye hajapita katika njia hizo? Sote tumepita katika njia hizo. Anamwambia awaluka nutfa, mwanzo wako ni tone la manii, mbegu ya uzazi. Hayo maji hata ukiyaona kwenye nguo yako utaenda haraka kukosha kosha uwe msafi na kujua vizuri. Wa akhiruka jifa, lakini mwisho wako pia ni mzoga tu. Sasa unaniuliza mimi kama nakujua, mimi nakujua hivyo. Sasa waja wapendao Allah yamshuna ala al-ardi haunan, wanatembea kwa upole katika hii ardhi, yani kinaya kwamba hawana majivuno, hawana kiburi. Qur'an inasema wala tamshi fil ardi maraha, usitembee katika hii ardhi kwa kujiona. Innaka lan takhriqa al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula, kwa sababu hata ukiwa na vishindo aina gani huwezi kuivunja na kuibomoa ardhi, na wala huwezi kuyashinda majabali kwa urefu. Anakuambia Allah hapendi kibri, kiburi hataki, kiburi ni sifa yake. Usijivishe wewe mwanadamu. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, sifa yao ya pili hiyo, wanatembea kwa upole, lakini wanapozungukwa na watu wajinga. Wama aktharahum, na ni wengi walioje katika hii dunia, wanapowazonga kwa maneno na matusi na kijeli na kila aina ya mambo. Wa idha khatabahum, na wakiwahutubia wakisema nao hao watu hao, qalu, wao hawarudishi majibu, salaman, usema maneno ya amani ambayo hayatowasha moto wa fitna. Ni sawa bwana, amani. Hawajibu au hawaingii katika mtego huo wa watu wajinga. Maana unavyofanya wewe watu watakutafsiri. Ukivaa nguo nzuri watasema anajiona bwana. Ukila vizuri watasema ana kibri. Ukikoga watasema anajiremba remba tu kama mwanamama. Ukiwa mchafu watasema huyu naye akogi, sio anatoka shamba gani. Ukiwa na njaa watasema anajifanya mcha Mungu eti tumuone kwamba yeye mtu mwema. Ukishiba wanasema anatuonyesha vishindo. Yaani mwanadamu haijulikani yeye anataka kipi. Ukishiba tabu, ukiwa na njaa tabu. Hali zote hazipendi. Ukiwa tajiri una mali zako watakuchukia. Wanasema bwana anatupita tu hapa na vumbi kila siku na magari yake tu bwana. Ukiwa huna kitu hata zile ndala zako zile pia zitatifua vumbi. Anatutelia vumbi tu na viatu vyake hapa kanda mbili bwana. Sasa si gari tena, ni kanda mbili. Sasa mnataka nini? Mwanadamu ndivyo alivyo. Sasa amani bwana, salaman. Imam Shafi alikuwa na maneno mazito, anasema da'uhu yaqulu fi masabbati wa fi irdi, mwacheni aseme atakavyo kunitusi na kuzungumza kuhusu utu wangu, mwacheni. Da'uhu yaqulu fi masabbati wa fi irdi, sukuti anil laimi jawabu, kwa sababu kule kunyamaza kwangu kwa watu wajinga ndio jibu lenyewe. Ma ana biadimi aljawabi walakin ma min alusdi an tujaba alkilabu. Anasema sio kwamba nakosa jibu, lakini sio kawaida ya simba kuwajibu mbwa. Anasema Imam Shafi ni katika maneno mazito aliwahi kuyasema. Anasema wale mbwa wanabweka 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 wanabweka, lakini simba wako kimya. Sasa wanaonyesha ukali wao, eti mbwa. Utaona kule msituni simba ndo malikul hayawan, ndio mfalme, ndo king of animal wote, animal wa dunia, wa ulimwengu mzima, king wao simba.
Imamu Shabi alikuwa anapenda sana kupigia mifano mnyama huyu kwa hekima mbalimbali. Anasema siku moja aliugua simba. Wakati anaugua, wanyama wote wakawa wanakwenda kumfanyia ziara, kumtakia dua, kumwombea shifaun ajil. Mbwa mwitu akataka kutia fitna, akamwambia simba, unajua kwa nini mbweha leo hakuja kukuona kwa ajili ya kukutakia dua? Wanyama wote wamekuja wamekuombea dua, lakini yeye hajaja. Unajua kwa nini? Nasema kwa nini? Nasema anaomba ufe, yeye anakuapiza. Asema ala, kanileteni. Katuma askari wake, kaletwa mbele yake. Anauliza, kwa nini ukuja kunizuru? Watu wote hawa wanyama wenzako wamekuja kunizuru. Akajua yule kwamba kaingizwa kwenye mtego. Anamwambia, mimi sikuja kukuzuru kwa sababu nilikuwa nahangaika kukutafutia dawa. Sasa hao wote walikuja kukuzuru, wote hao wengi wao wanafiki, wamekuja tu, lakini hao ndo wanakuapiza. Mimi nahangaika huko, unataka kukutafutia dawa. Ala, umepata dawa? Akamwambia ndiyo, nimepata. Iko wapi? Akamwambia dawa yako iko katika mguu, ndani ya mshipa wa mbwa mwitu. Ah, yule aliyomchomea yule simba kanyanyua kono lake, na ule mkono wake unaweza kama na kilo mpaka kilo 10 inafika. Kapiga mguu ule wa mbwa mwitu, kafyonza mshipa ule, kanyonya damu ile. Alafu mbweha akakaa pembeni, anamwambia tumia akili yako, mara nyingine nitakuja kumwambia dawa iko kichwani kwako, alafu utaona. Sasa hapo nimemwambia iko mguuni, mguu huna. Ningemwambia iko kichwani ingekuwaje? Sasa usifikiri watu wajinga, tunakuacha tu, unafanya mambo yako unakwenda, lakini tukihitaji tutakumaliza. Anasema hivi ndivyo alivyo mtu mwerevu. Sama ana biadimi aljawab, si kwamba sina jibu, walakin ma min alusdi an tujaba alkilabu, si kawaida ya simba kuwajibu mbwa. Wanaunguruma, wanabweka usiku kucha, wanajibwekea tu. Mbwa mara nyingi huwa wanapiga piga kelele tu, utafikiri wao ndo wana nguvu kuliko simba. Lakini simba katulia, wakati yeye akiunguruma tu, haja ndogo wale wanyama wadogo wadogo zinawatoka, lakini kaka kimya. Mwarabu mmoja aliwahi kusema maneno ya hikma, anasema idha kullu kalbin awa alqamtahu hajara, ikiwa kila mbwa anayebweka bweka utachukua jiwe kulitumbukiza mdomoni mwake, la asbaha alhajaru mithqalan bidinarin, mawe yatakuwa bei kubwa. Sasa itabidi tuyauze, maanake yatakosekana. Mbwa wabwekao ni wengi, mpaka mawe ya kutumbukizwa katika vinywa vyao yataisha, itabidi sasa kunauzwa mawe. Yani maana yake kwamba usiwe ni mwenye kureact kwa kila kelele kelele tu, kwa kila neno neno tu, mambo mengine salama. Wewe mpumbavu, alhamdulillah, kweli ni mpumbavu kweli kweli. Wewe mjinga, sema mimi mjinga, alhamdulillah, kweli kabisa. Wewe kadha, maliza ile mizozo, salama. Haya bwana, amani. Mwerevu wewe, msomi wewe, muungwana wewe, vitu kama hivyo. Mwenyezi Mungu anapenda tabia za waja wake kama hao ambao wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, na wale ambao wanakesha usiku, yabituna lirabbihim, wanakesha kwa ajili ya Mola wao. Tokea Ramadhani imeanza, sijui umekesha siku ngapi? Hata moja. Basi angalau salatu tarawih hujakosa kutokea Ramadhani imeanza, hata moja.
Au unaswali na imamu mpaka imamu anamaliza. Ashabu sunan wamepokea hadithi, kila siku tunawatangazia ndugu zetu hapa msikitini. Ashabu sunan, akina Ibn Majah, akina Abi Daud, akina Tirmidhi, akina An-Nasai, wamepokea hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanasema Mtume anasema, man salla ma'a al-imam au qama ma'a al-imam hatta yansarif kutiba lahu qiyamu layla, anayesali pamoja na imamu akaenda naye mpaka imamu, yansarifa al-imam, imamu yeye ndo akamaliza sala akaondoka, yule aliyemfuata imamu ataandikiwa amesali usiku kucha, qiyamu laila, ataandikiwa kasal qiyam laila. Sasa kuna watu tunawaambia maneno wanafikiri tunatoa katika vifua vyetu, labda hatutaki wapate. Kuna ujiza mkubwa kuswali na imamu mpaka imamu akamaliza akaondoka. Ina maana akamaliza zile sala rakaa ambazo zilipangwa pale, na rakaa 20 ndiyo kauli ambayo imepokewa kutoka kwa masahaba wa Bwana Mtume mpaka leo. Sala ya tarawih 23. Na imepita ijma ya aina zote, mkusanyiko wa ulama wote kuanzia wakati huo Sayyidina Umar mpaka kuja hizi nyingine jitihadati za watu wa kuwakosoa wale masahaba na salafu saleh waliokuwepo karne zile za karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata kama utachukua rai hiyo, lakini sio una kejeli zake, kwa sababu unapoona watu wanasali hizo 20, bid'a tu hizo, na bado bid'a, na bado wewe unajiona unalala baada ya kuswali rakaa 8 umefanya vyema kuliko yule anayejipiga na majambi eti anaswali rakaa 20 anafanya bid'a. Bado tunatoa na kauli hizo. Subhanallah. Yani Umar bin Khattab alileta bid'a. Yani Imam Malik ibn Anas ambaye yeye rakaa zake alikuwa zimepita katika madhehebu yake 39 na 3 za witri katika rakaa za tarawih zote 39, ambaye Imamu Malik yeye Imamu Dari al-Hijra na amalu ahli al-Madina kwake ni hoja, baada ya kwamba watu hawakiwezi kisimamo cha Mtume ambacho Bibi Aisha alikuwa akisema usiulize uzuri wake na urefu wake. Watu walipunguziwa huku kwamba rakaa ziwe nyingi na kisomo kiwe cha kati na kati, maana kisomo cha Mtume kama ni tarawih hiyo ya Mtume au ni kiamu hicho cha Mtume hatukiwezi. Sahaba mmoja alijoin qiraa qiyamu ya Mtume, rakaa Mtume anakwenda tu anasoma tu anasoma tu, jamaa akasema inaonekana akifika aya ya 100 Mtume atarukuu. Mtume anafika tu 200 bado yupo tu. Jamaa anasema pengine akifika ya 200 atarukuu. 200 anakwenda tu mpaka imemalizika Suratul Baqara. Suratul Baqara sayaqulu sufaha kaimaliza tilka rusul na kidogo, Mtume anakwenda tu, jamaa taabani huko nyuma, kiamu ya Mtume Muhammad. Sisi tunasoma ubale mmoja tu katika rakaa moja. Rakaa hiyo Mtume hakurukuu mpaka kamaliza Suratul Baqara, Ali Imran, Suratul Nisa. Jamaa nyuma anasema mpaka nikatamani kufanya jambo. Kufanya jambo gani? Nataka kukata sala, atafute njia. Ndio Bibi Aisha anasema la tasal an tulihinna, usiulize urefu wake, wa husnihinna, na uzuri wake hizo sala alizokuwa akisali Mtume. Sasa nani ataweza hizo? Tungekuwa tunasali tarawih hivyo kwa kweli, angebaki mtu msikitini. Yaani imamu na imamu kafungua Suratul Baqara, anakwenda tu rakaa moja hiyo, anakwenda tu asome tu juzu moja, kesho atajikuta peke yake kusema amin, nyuma hamna mtu, hamna. Hizo mfanye kwa hikma hizo, ndio ikaletwa hiyo. Omar akawawekea imamu rakaa 20 hizo, Pigeni na kisomo cha kati na kati.